MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, lengo moja ambalo kwamba kila mmoja yuko nalo ni lengo vipi ataishi katika dunia hii aipate furaha. Kaifa sanaishu fi hadhihi dunya wa nahnu fi saadatin wa marahin wa surur. Vipi tutaishi katika dunia hii na sisi tuko katika happiness na furaha? Na wengi ambao kwamba malengo haya wako nayo, wana malengo haya lakini hawajaifikia haya malengo yao. Na tumetofautiana kwa barabara ambazo kwamba tutazishika ili tufikie malengo haya. Wengine wakadhania kuwa na mali ndio kuwa na furaha. Wengine wakadhania kuwa na watoto ni kuwa na furaha. Wengine wakadhania kuwa na cheo ndio kuwa na furaha. Wengine wakadhania kupata ulichokuwa nacho ndio kuwa na furaha. Lakini uhalisia tunaongelea furaha si ya mtu kuvaa vizuri wala kunukia, si ya mtu kupendeza wala kuwa mtanashati, bali furaha tunayokusudia ni mtu kupata utulivu wa moyo na kupata amani moyoni. Hii ndio furaha tunataka kuiongelea, tutaipata vipi? Haimaanishi ukiwa na njaa umekosa furaha, na haimaanishi ukishiba uko na furaha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga jiwe katika tumbo lake kwa wingi wa njaa aliyokuwa nayo, kwa kuzuia mgongo wake uweze kustawi, lakini hiyo haikumzuia uso wake kuwa na tabasamu na furaha. Unaweza kuwa wewe unapigwa na jua na uko jaani na unang'orota kwa usingizi unaopata mtamu wenye amani, na mwingine bwana AC kiyoyozi mukayaf, na yuko nyumbani kitanda 6x6, godoro ni inchi 18, lakini bila ya kumeza dawa halali, na akimeza dawa mwili walala, akili bado iko on, application yafanya kazi. Sasa ni vipi mtu ataweza kuipata hii furaha? Vipi wewe utaishi juu ya ardhi ya Allah, unafanya asiyoyataka Allah, kisha uishi na furaha juu ya ardhi ya Allah? Ikiwa tu nyumba ambayo kwamba ya mzazi wako anailipa rent, si kwa kuwa ameijenga, yualipa rent, anakulisha, anakuvisha, anakulipia karo ya shule, ukiwa mgonjwa anakulipia hospitali. Lakini ili uishi na amani lazima ufanye anachokitaka nyumbani kwake na uache anachokitaka nyumbani kwake. Lakini juu ya ardhi ya Allah, amekuumba Allah, anakulisha, anakuvisha, anakuongoza Allah, kisha ufanye unavyotaka. Si Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alisema, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Nyuma amesema huwa alladhi khalaqani, Allahu alladhi khalaqani fahuwa yahdini, wa huwa alladhi yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Yeye ndo ameniumba ataniongoza, na yeye ndo ananilisha na kudunyisha, na nikiwa mgonjwa yeye ndo ananipatia shifa. Anayekufanyia haya yote, kweli utaishi juu ya ardhi yake usifanye anachokitaka, kisha baadaye utake kuishi na furaha na amani na utulivu? La, ili wewe upate amani, upate tulivu, upate furaha, basi yule aliyemiliki moyo wetu ana uwezo wa kuimiminia furaha na amani na utulivu moyo wetu, iwapo tutafanya anavyotaka yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, sababu za kutufanya tuwe na furaha ni nyingi, lakini Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ameongea maneno mafupi tu, akasema as-saidu man yukallimuhu Allah wal as'adu minhu man yukallimu Allah.
Mtu mwenye furaha ni yule anayeongeleshwa na Allah, na mwenye furaha zaidi ni yule ambaye kwamba yeye mja anamuongelesha mwenyewe Allah. Kuongea na Allah ni kupitia wahi, na wahi umeshamalizika kwa nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Lakini amekusudia nini Hasan al-Basri aliposema saidu man yukallimu Allah wal as'adu minhu man yukallimuhu Allah? Mwenye furaha ni anayemwongelesha Allah, na mwenye furaha zaidi ni yule ambaye kwamba yeye anamuongelesha Allah. Anayeongeleshwa na Allah ni nani na anayemwongelesha Allah ni nani? Anasema anayeongeleshwa na Allah ni yule anayesoma Qur'an, yuongeleshwa na Allah kwa kuwa yosoma message za Allah tabaraka wa taala. Ndo hata Allah alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amteremsha Qur'an, alimwambia ma anzalna alayka alqur'ana litashqa inma anzalnahu litas'ada bihi wa litus'ida bihi al-akharin. Tumeiteremsha Qur'an kwa malengo upate furaha wewe kupitia Qur'an na wengine waipate furaha kupitia Qur'an. Kwa nini usifurahike moyo wako kwa Qur'an wakati ni maneno ukiyasikiliza tu unarehemewa na Allah? Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lakini masikitiko, waliokuwa na chembe chembe za imani wataiweka Qur'an pamoja na kuwa hawaisikilizi, wanaendelea na shughuli zao. Ikifika usubuhi wa siku ya Ijumaa, lakini ikimalizika swala ya Ijumaa huwa biriani haiteremki bila tarabu na nyimbo zingine. Yani yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha, tunazikiri neema za Allah kisha tunazipinga kwa kutumia neema za Allah kwa kumaasi Allah. Allah amekuruzukia wewe hujalazwa hospitali ukalishwa kwa pipe, wala kwa mikono yako utafuna kwa mdomo wako. Allah amekuruzukia unapata ladha ya chakula, na hapo hapo badala umshukuru kwa neema hiyo, bali unaona neema hiyo itakuwa tamu zaidi ukiitekeleza kwa njia ya kumkasirisha Mola wako Allah tabaraka wa taala. Qur'an ambayo kwamba ukiisikiliza ni rahma. Leo vijana wingi, asilimia kubwa 100% ama 90% msikitini hapa, ukifungua simu zetu kama zitaita ringtone, mara nyingi zinaita nyimbo peke yake, na simu inayoita ringtone kwa nyimbo ndio inaonekana ni simu ya kisasa. Lakini ukiweka zile nyimbo za kawaida hazina maana, ama ukiweka zile za kawaida zile kama simu zile bonoko, simu ndogo zile kama simu zile za tochi, mulika mwizi, waonekana wewe hujajaruka bwana. Kuna nyimbo latest imetoka, kwa nini usiweke kwa ringtone yako bwana? Mpaka misikitini kilia simu inalia hivyo. Tuelekea wapi? Kwa nini tumeacha maneno ya Allah ambayo kwamba ni rahma, maneno ambayo kwamba Allah asema wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, na hichi kitabu tumekiteremsha kimebarikiwa. Aliyekibariki ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe wataka baraka katika maisha yako wakati kile kitabu cha kukumiminia baraka katika maisha yako hujashikamana nao? Wanaotaka baraka kwa Qur'an wanatumia kwa kuandika baadhi za aya, wafunge mikononi, miguuni, viunoni, basi. Wanaotaka baraka katika Qur'an wanatumia kwa kubandika majumba. Yani imekuwa kama Qur'ani ni maua ya kupambia nyumba. Ukiingia utaona Yasin, Ayatul Kursi, Amana Rasulu, Muawadhataini, Suratul Ikhlas, Qawaqil zile zimewekwa. Lakini muulize mtu, je, wasoma? Allah katika Qur'an amesema wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ukisoma Qur'an, Allah tajalia kupitia Qur'an ni kinga itakayokustiri na wale wasiomwamini Allah. Sisi tuisoma au tubandikia kwa magari wa min sharri hasidin idha hasad, au tubandika kwa magari hasbunallah wa ni'mal wakil, na gari hilo hilo itakuwa ndani wanacheza wanawake na bikini na mbele imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii inatoa ishara gani? Inatoa kwamba ishara nyinyi Waislamu wenyewe mnaichezea shere na kuidharau dini yenu pale mnapomuona kafiri ametoa mziki na akaweka remix zake ni Suratul Naziat, Suratul Qiyama, ni Qur'an, ni suratu mpaka ingine ni Suratul Nur inaongelea masala ya uzinifu, azaniatu wazani, ni remix katika nyimbo ya wanawake wacheza na mabikini.
Waislamu mwisho watabakia kufanya maandamano, mwisho watabakia kufanya fujo. Mbona Qur'ani yadharauliwa? Wewe ulianza kudharau kuweka kwa gari kisha ukaweka ngoma na maskrini, wanawake wanacheza uchi. Lakini Muislamu akifanya hivi haionekani dini inadharauliwa. Akija John, akija wengine wakafanya hivyo, watambua na dharau dini yetu na watachomewa mpaka magari. Lakini watoto wetu, ndugu zetu, wazazi wetu wanafanya haya, inachukuliwa kawaida, mazoea. Subhana Malik al-Quddus. Wewe ukitaka furaha shikamana na Qur'an. Isome Qur'an, hiyo ndio message ya Allah. Ukitaka ushinde kwa jambo lako lolote, angalia umeshikamana vipi na Qur'an. Makafiri walijua watatushinda kwa mambo mengi tukiketi mbali na Qur'an. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Yani puuzieni, msisikilize ili mupate kushinda. Wameweza kutushinda wakati wametuona tumeachana na Qur'an. Kwa sababu ukiwa hujashikamana na Qur'an hauna uhai. Allah amesema kumwambia mtume wake, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mjibuni Allah na mtume wake pindi atakapowalingania kwa jambo linalowapatia uhai nyinyi. Na jambo linalotupatia uhai, linalotupatia izza, linalotupatia utukufu ni Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'an inatuongoza barabara mzuri kabisa. Wa Qur'anu rabbika ya Muhammad izzuna wa tariquna ad-da'i li'aishin arghadi wa Qur'anuna nurun yudhi'u tariqana wa Qur'anuna narun ala man ya'tadi. Hii Qur'an ndio inatupatia maisha mazuri. Izzuna inatupatia utukufu. Innal izzata lillahi jamia, utukufu ni wa Allah tu. Na atakayeshikamana na kitabu kitakatifu chenye izza ni lazima Allah ampatie izza. Hauwezi shikamana na kitabu kilichotoka mbinguni juu kisha Allah kufanye wewe udidimie na uanguke chini udhalilike. Lakini ukishikamana na vitabu ambavyo kwamba vimetoka hapa chini, lazima na wewe utadhalilika tu vile vile. Leo kijana wa Kiislamu yaona aibu akishindwa kusoma kitabu cha English au science book au social book, lakini aone aibu akishindwa kusoma Qur'an, ni kawaida tu. Ukimuuliza zaidi yule anajisaidia saidia, atajua suratul Fatiha peke yake na atajua kuisoma, asijue maana. Inakuwaje kijana wa Kiislamu umezaliwa ni Muislamu, umeishi ni Muislamu miaka 40 30 hujui Qur'an? Lakini wale wanaosilimu juzi na jana wasikia amehifadhi Qur'an, ameisoma Qur'an, ameifasiri Qur'an Kijaluo, Kikikuyu. Lakini wewe umezaliwa ni Muislamu, kabila lako la Kiislamu zuri, lakini funguliwa mahali usome, hautaona hata haya, utasema sijui. Lakini ukiambiwa kitabu cha Kizungu kimeandikwa na mzungu, kimeandikwa na binadamu, utaona aibu, kwa nini mimi sijui kusoma? Na wallahi mushkila ndugu zangu, hawa wasanii hawaji kuwaweka watoto wetu chini kuwafundisha nyimbo, lakini anzisha nyimbo yoyote mtoto atakumalizia na atakwambia aliyeimba ni nani. Qur'an atafundishwa madrasa mpaka ustadhi yaumia kifua kila siku ashiki, haelewi. Na hivyo hivyo wazazi watapeleka madrasa watoto wao Jumapili half day wasome, na baada ya mwezi atakwambia mbona sioni maendeleo ya mtoto wangu? Yani usoma half day a week, yani 3 hours to 4 hours, kisha kuuliza mbona sioni maendeleo ya mtoto wangu? Lakini kwa upande wa skuli ataingia saa 12, atoke saa 12 baada al-maghrib awe na tuition mpaka saa 3, na Jumamosi yuko na tuition mpaka jioni. Bado masaa yote hayo yaona hayamtoshi mtoto wake, wamwongezea faulu, lakini yataka kuona maendeleo kwa mtoto wake kwa muda wa 4 hours kwa wiki moja, kwa mwezi kisha, mbona sioni maendeleo ya mtoto wangu? Kwani maji ya kunywa atapewa anywe tu na aingie tumboni awashashiba? Tumetangulia kuidharau sisi dini yetu. Ukitaka kuwa na baraka katika maisha, Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak, imekuwa ni baraka. Hata siku iliyoteremshwa Qur'ani, usiku ulioteremshwa Qur'an ni wa baraka, imekuwa khairun min alfi shahr. Hata mwezi ulioteremshwa Qur'an ni wa baraka. Hata Umma iliyoteremshwa Qur'an umekuwa ni bora, hata Jibril kwa kuiteremsha Qur'an amekuwa ni bora, hata mtume kuteremsha Qur'an amekuwa ni bora kushinda wote. Kwa nini wewe ukishika Qur'an usio bora katika jamii? Hii Qur'an ndo yenye kutupatia roho, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Lakini tuko wapi katika Qur'an? Tuliojitahidi sana, tumejitahidi Ramadhani. Na Ramadhani hatukuisoma kuielewa, tulisoma kumaliza. Ramadhani mwaka jana nilimaliza mara tatu, mara hii nitajitahidi nimalize mara tano. Umeelewa umesoma nini? Tunasoma kama makasuku vile wanavyosoma, twende kazi, muhimu tumalize jukumu liende. Lakini pale tutakaposoma tukiwa tunaelewa, ikiwa tunafahamu, tunazingatia, tutaipata saada na utulivu ndani ya moyo wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala amesema as-saidu man yukallimuhu Allah, mwenye furaha ni yule anayeongeleshwa na Allah. Na ili uongeleshwe na Allah, kuwa tayari kusoma maneno ya Allah. Lakini mwenye furaha zaidi ni yule anayemuongelesha yeye mwenyewe Allah. Ni nani anayemuongelesha Allah? Maulama wanafasiri wanasema anayemuongelesha Allah ni yule anayeswali swala tano, azidishe labda swali na za sunna na wafil, lakini unaposwali swala tano wewe unamuongelesha Allah. Ndio Allah tabaraka wa taala asema qasamtu sala baini wa baina abdi nisfain, nimegawanya swala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Kwa hiyo pale unaposwali wewe unamuongelesha Allah tabaraka wa taala. Na leo ukiwa wewe umepatiwa fursa ukutane na tajiri mkubwa na mwenye cheo na gavana wa nchi, hautataka kukutana naye mara moja tu, kila wakati utataka kuingia uketi na yeye, kwa sababu ni mtu ajiweza, ni mtu mwenye pesa zake. Lakini ukiwa unataka kukutana na Allah, waona hii 1 hour kuisacrifice yenyewe ni tabu, hutaki kusacrifice. Subhana malikul quddus. Ibada anayoipenda zaidi Allah tabaraka wa taala ni swala. Na wewe ukiwa utaka kujua kwamba mahusiano yako na Mola wako yamekatika, angalia ni namna gani umeikata swala yako. Fasalatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih, swala ni kitu pekee kinachomuunganisha mja na Mola wake. Na Uislamu wa mtu unaanza kwa kuswali na Uislamu wa mtu unamalizika kwa kuswali. Ndio maana Allah katika Qur'an aliposifu waumini kwanza alianza kusema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ya kwanza ni swala, na sifa ya mwisho aliyotaja katika sura hiyo hiyo Mu'minun akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, ni wale watakaohifadhi swala. Uislamu wako waanza na swala na Uislamu wako unaisha na swala. Lakini inakuwaje leo vijana wengi twaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, twaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, na wengine Ramadhani wanaswali magharibi kwa sababu ndio wanafungua saumu. Tuenda wapi sisi? Tuelekea wapi ya jamaa? Ama tutakuwa kama wale wa idha qila lahum irka'u la yarka'un wailu yawma idhin lilmukaththibin, wakiambiwa warukuu hawarukuu, ole wao siku hiyo ya kiyama kwa wanaokadhibisha. Wallahi, hii ibada ya swala kwa kuwa Allah anaipenda haitamalizika kutekelezwa duniani, bali itatekelezwa hadi siku ya kiyama. Ikiwa duniani Allah amekupatia uwezo na akakuachia uchaguzi mwenyewe uswali ama usiswali, ukakataa kutumia uwezo wa Allah kwa kutekeleza anachotaka Allah, siku ya kiyama utataka kutekeleza anachotaka Allah, lakini Allah atakunyima uwezo. Angalia Allah asemaje katika Qur'an, yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hakusema hawataki, wanataka lakini hawawezi. Siku ya kiyama wataambiwa watu msujudie Allah, kila mmoja atataka kumsujudia Allah, lakini wewe ulioshindwa kutekeleza matakwa ya Allah duniani kwa faida yako, baada ya kuwa Allah amekupatia uwezo, siku ya kiyama utataka kutekeleza na Allah atakupokonya uwezo, utashindwa kutekeleza.
Na ni watu wawili peke yake hawataweza kutekeleza kumsujudia Allah, wanafiki na makafiri. Sasa inakuwaje? Allah sema waqad kanu yud'auna ila sujudi hum salimun. Duniani walikuwa wazima wakiitwa msujudie Allah, zaidi ni swala ya Ijumaa alasiri, tutaonana Ijumaa ijayo. Mungu, time yako kuabudu ishakuisha, time over. Leo vijana wengi watarauka saa 12 waende mashuleni, lakini hawajarauka kuswali alfajiri. Watu wengi wanarauka saa 12 wakienda makazini, wasichelewe kwa kazi za watu, lakini wamechelewa, hawajakuja msikitini kuswali. Ukienda masokoni watu wamejazana, lakini ukija msikitini hakuna watu. Si yule anayeabudiwa msikitini ndio mwenye kuruzuku watu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa nini situhangaika, tubabaika, tumesahau lengo tuliloletewa duniani? Swala Waislamu, ibada ya swala kwa kuwa Allah anaipenda, ndo maana ni ibada pekee unalazimika umwamrishe mtoto wa miezi 6 aswali. Ibada ya swala kwa kuwa ni ibada anayoipenda, ni ibada pekee ambayo kwamba hakuna yeyote mwenye udhuru ya kuiacha isipokuwa mwanamke. Haji utasema sina uwezo, zaka sina uwezo, funga sina uwezo. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Lakini swala wakati gani utaacha kuitekeleza useme sina uwezo? Leo unamuita kijana wa Kiislamu twende ukaswali, ukamwambia siko tahara. Kwani uko kwa period pia wewe? Siko tahara, na wewe hiyo tahara yako inachukua siku ngapi ili utahirike? Siko tahara mimi, nitaswali baadaye. Sheikh, kwa nini kazini waingia kwa wakati uliopangiwa na bosi, lakini swala utekeleze kwa wakati uliopangiwa na Mola wako? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na tulipoacha kuswali ndo tulishindwa kudhibiti matamanio yetu. Ndo maana Allah sema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Pale unapoachana na swala, unaposwali unavyotaka kwa wakati unaotaka. Wengine subhanallah, mtu yuarauka alfajiri haswali, lakini yasema nitazifanyia jamo, nitazipiga si kwa reja reja, nitazipiga kwa jumla. Hataki kuswali kwa reja reja moja moja, swala ya dhuhuri, alasiri, yeye azipiga kwa jumla. Akimaliza kazi ndo aingia swali, apige 4 adhuhuri, 4 alasiri, 2 4 4 3 4, kisha komesha tekeleza majukumu. Ingekuwa ni kazi ya mtu ungefanya hivyo? Mbona kazi ya Mungu idharaulike? Na ni kwa faida yetu, si kwa faida ya Mungu. Waislamu tuko na matatizo mengi, tumeshindwa kushikamana na swala yenye kutatulia biidhnillah. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassala. Tuko na dhiki nyingi, tumeshindwa kushikamana na swala. Ju'ilat qurratu aini li fi salah arihna biha ya Bilal. Swala ni kila kitu, lakini wengi tumekosa thamani katika swala, tumekosa kuithamini kabisa, tumechukulia simple, tumetawaliwa na matamanio kwa sababu tumeachana na swala. Tumekosa raha kwa sababu tumeachana na swala. Tumekosa maendeleo kwa maisha yetu kwa sababu tumeachana na swala. Jamaa mmoja alifika siku hiyo Isha nyumbani kwake, akamuuliza mke wake, vipi, mbona watoto leo wamelala mapema? Mke akamwambia, bwana, nimebidi niwalaze mapema, maana hakuna kitu cha kuliwa na watoto wana njaa, kwa hiyo nikawabaranganyisha baranganyisha mpaka wamelala. Bwana amuuliza mke wake, watoto wameswali? Akamwambia la, hawajaswali, lakini usiwaamshe, hawa ni watoto hawana madhambi, ukiwaamsha utanisumbua mimi na njaa na hamna chakula. Yule jamaa alimwambia, bwana, waamshe, lazima waswali. Afadhali wakose chakula cha kutia tumboni, lakini wasiache kukosa chakula cha kuingia moyoni, ibada. Wakati Allah amewapatia uwezo, ni lazima waswali. Watoto kaamshwa kwenda kuswali. Lakini leo mtoto ataamshwa afanye homework, ataamshwa afanye revision kwa sababu kuna mtihani wa form 4 na standard 8, lakini aamshwe aswali, amwombe Mungu ambariki katika maisha. Hafanyiwi hivyo kabisa. Watoto wale baada kuwa wameamshwa wameswali, wameanza kulia tena njaa, wamelia njaa. Kila alichokihofia mama ndicho kilichotokea. Lakini baada ya muda mfupi amekuja jamaa mmoja tajiri na vyakula vya kila aina amewaletea.
Vipi siku zote utukumbuki, leo imekuwaje umpotea njia? Asema bwana, tulikuwa tuna meeting ya biashara fulani na watu wangu, nimeandaa chakula, wamekuja, tumekosa kuelewana, tumekorofishana, wamekasirika, wameondoka, wameniachia chakula. Badala ya kukimwaga hichi chakula, nimeamua nitafute mahali nipeane kiliwe, na nimetafuta tafuta nikaona hii nyumba inastahiki nipeane chakula changu. Watoto ambao chakula wakala. Kisha mume anamwambia mke wake, waona maneno ya Mungu ukiwa na yakini nayo hayaanguki. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukuk. Allah kuulizi riziki yenu atakuruzuku maadamu umedumu na umehifadhi swala yako. Kile kinachokufanya uende mbio nje kutafuta riziki, yule utakayekuja kumwabudu kwa dakika 10 ndo anagawanya riziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Kwa hiyo usibabaike. Wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun an yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fil bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin barahu Allahu lanfalaqat hatta tuadda ilayhi kullu ma fiha. النفس تجزع أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها فغنى النفوس هي العفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Wewe ukibakia mambo yako hayafungamani na Allah, utabakia kila siku unababaika, hauna amani, hauna utulivu, hauna raha. Lakini pale utakapojifungamanisha na Allah, ushikamane na kitabu cha Allah, ushikamane na swala. Na mimi nawaambieni vijana, swala alfajiri ina siri kubwa kushinda swala zote. Jitahidi sana uswali swala alfajiri kwa jamaa msikitini, utaona mabadiliko katika maisha yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bashiril mashaina fi dhulami binuri tami yawm alqiyama, wapatie bishara wanaotembea katika giza kwenda misikitini kwa nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Nuru hiyo utaiona kuanzia duniani kwa maisha yako, kaburini na akhirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla alfajr fi jamaa fa huwa fi dhimmati llah. Ukiswala alfajiri kwa jamaa uko kwa dhimma na himaya ya Allah. Shetani itakuwa hana nguvu tena kukushawishi na kukupoteza. Walaysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Swala zote ni mzuri, na zaidi tujitahidi swala alfajiri tusikose msikitini. Ina siri kubwa sana ndugu zangu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina an na'mala salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.